Nimeisikiliza taarifa ambayo imetolewa na afisa elimu sekondari. Kwa kifupi, sijaridhishwa kabisa na taarifa hiyo kabisa. Kama kuna siku mnaweza mmeniharibia siku ni leo. Hivi nikiwauliza, fedha mmepokea lini kwa ajili ya hii shule? Mmepokea lini? Serikali imeleta fedha lini?
Mwezi wa sita mheshimiwa.
Mwezi wa 6. Leo tunazungumza mwezi wa 6 mwaka 2020. Leo tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Miezi 6. Darasa liko hivi. Alafu sababu ugomvi kati ya mkuu wa shule, si mkuu wa shule, na kamati ya ujenzi.
Ndio.
Kamati ya ujenzi iko wapi? Kamati ya ujenzi iko wapi hapa? Haipo. Mkuu wa shule?
Kaimu mkuu wa shule.
Mkuu wa shule mwenyewe yuko wapi? Amesafiri, ameenda wapi? Na anajua niko kwenye ziara hii.
Amefiwa mheshimiwa.
Amefiwa na nani?
Na shemeji yake.
Shemeji. Alikuwa anajua tunakuja hapa.
Hapana.
Amefiwa lini? Haya, nani? Kwa hiyo hapa hamna kamati ya shule, hamna kamati ya ujenzi, hamna mkuu wa shule mwenyewe. Hey, ugomvi ulikuwa ni nini?
Mheshimiwa, wakati kamati zimekaa na kumchagua kandarasi ambaye angejenga, walianza kuvutana wao wao, kamati na mkuu wa shule, hali iliyopelekea kwamba kila mtu anataka huyu, mwingine anataka huyu, lakini ndio tukaingilia kati na kusema kwamba sasa lazima wawe kitu kimoja. Ndipo tulipoona tatizo liko wapi.
Nani anataka nani na nani anataka? Yaani hauwezi kuvutana, hela imeingia mwezi wa 6 mpaka leo darasa hata lenta yenyewe ndio kwanza unaona kuna nondo. Hii maana yake ni nini? Kamati ya ujenzi inaundwa na nani? Na kwa nini kamati ya ujenzi haijafika hapa? Na ndio wanaoshughulikia hili swala. Kwa nini haijafika hapa? Hivi maelezo hayo unaweza kumpa Rais Magufuli namna hii? Kwamba kulikuwa na mvutano, kwa hatujatumia hela kwa sababu walikuwa wanavutana watu wawili. Hela ya serikali ya awamu ya 5, hela ya serikali kweli? Mheshimiwa DC, ulikuwa unajua?
Mheshimiwa, nilikuwa ninafahamu na ndio maana tulimtoa mkuu wa shule tukaleta mkuu mwingine na kamati nyingine ikaundwa.
Huyo mkuu wa shule ambaye mmemleta huyo ameingia lini hapa?
Mwezi wa 8.
Kwa hiyo tangu naye mwezi wa 8 darasa limeanza kujenga lini?
Sasa ndio?
Mheshimiwa, wakati wanaanza kulijenga ile darasa kulikuwa na hali, kwa sababu ilibidi tufyatue matofali.
Ndio nauliza limeanza lini kujengwa lini?
Mwezi wa 10 mheshimiwa.
Mwezi wa 10.
Ndio.
Kwa hiyo maji miezi 6 hayapatikani. Ni kweli kabisa hivi.
Mheshimiwa, kuna shida sana ya maji.
Haijalishi kwamba kuna shida ya maji. Yaani haiwezekani miezi 6, hata kama kungekuwa na shida kwa kiwango gani, miezi 6 watu washindwe kujenga. Haiwezekani. Siamini kwenye hilo. Yaani siamini kabisa kwenye hiyo kitu. Kwa hiyo matarajio ya kumaliza ujengo ni lini?
Kwa sababu kila kitu kipo, material yote huko mheshimiwa, na mvua kwa kuwa zinanyesha maji yanapatikana. Sasa tutajitahidi mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumekamilisha mheshimiwa.
Sasa nataka maelezo ya maandishi. Kwa nini na haya maelezo nataka ndani ya siku 3 yao yameshafika ofisi ya Rais TAMISEMI wizarani pale. Kwa nini msichukuliwe hatua kwa kuchelewesha fedha ya serikali zaidi ya miezi 6 mpaka leo jengo alipo? Manake mimi hapa sihesabu, manake bado kazi ambayo bado ni kubwa kuliko kazi mlioifanya. Yatolewe maelezo ndani ya siku 3. Na mimi nitayafikisha kama yalivyo kwa mheshimiwa waziri wangu na mheshimiwa rais. Kwa sababu ushahidi huu rais mwenyewe atanishangaa kwamba na wewe ulikwenda pale ukawa tu unaangalia angalia tu mambo yanavyokwenda. Hii ni dharau. Ni kutokuwa serious. Ni kutotambua wajibu wetu sisi kama viongozi. Kila mmoja akitekeleza wajibu wake, haya mambo yanafanyika.
Rais kaleta hela mwezi wa 6, mpaka leo darasa bado, kisa ugomvi wa kamati. Na hiyo kamati iko wapi? Maanake ninachotaka ni kuivunja kabisa hiyo kamati, kwa sababu huwezi kuwa na kamati inavutana kila, manake kila mmoja anapovuta mtu wake, manake kuna dili hapo, manake mnavutana, kuna dili kwamba na sisi tupate, mtu wetu akipata na sisi tumepata. Mkuu wa shule anavuta kwake, kamati ya ujenzi inavuta kwake. Uhuni wa namna hiyo hatuwezi kuendelea nao. Kwa hiyo sijakubaliana na ripoti, nataka maelezo ndani ya siku 3 kwa nini ujenzi umechelewa na kwa nini msichukuliwe hatua kwa kuchelewesha ujenzi wa serikali. Hata kukagua sitakagua, sisi tunaendelea na safari. Asanteni.